Karibu.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Deputy President wetu, Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Madini na Uchumi Samawati, Mheshimiwa Ali Hassan Joho, pamoja na Mheshimiwa Danson Mungatana, nikizingatia itifaki yote, wananchi wa Tana River, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tana River hoye! Basi Mheshimiwa Naibu Rais, kwanza nichukue tu nafasi hii fupi kuweza kukushukuru kwa kutenga muda wako kuweza kuhudhuria hafla hii ambayo imeandaliwa na Mheshimiwa Seneta wa sehemu hii. Mheshimiwa Buya Mungatana, nichukue nafasi hii kukupongeza sana na kuwapongeza wananchi wa Tana River kwa kuweza kuunga mkono seneta wenu ambaye ni mshupavu sana, na mimi Mheshimiwa Buya nimemjua tukiwa wadogo sana, kwa hivyo ninamuelewa vizuri na ninajua kazi anayowafanyia. Mkiendelea kumuunga mkono kupitia ushirikiano na viongozi wote, hii Tana River haitabaki vile ilivyo. Mheshimiwa Deputy President, kwanza nichukue nafasi hii tena kusema kwamba wewe na rais, kazi ambayo mnawafanyia Wakenya ni kazi ambayo ni muhimu sana, na mambo ambayo yanafanyika sasa ni mambo ambayo yako katika manifesto ya rais wetu. Tukianza, Mheshimiwa Rais akianza uongozi aliongea kwamba atahakikisha mambo ya wale ambao ni mahasla watatolewa CRB, na katika jambo hilo nina hakika sasa hivi kuna mamilioni ya Wakenya ambao wametoka katika CRB na wanaendelea na biashara yao. Mambo pia ya elimu ni mambo ambayo ni ya kipaumbele, na ndio maana umefungua madarasa hapa, kwa sababu wakati rais akichukua uongozi kulikuwa na mtafaruku hata wa CBC itaenda namna gani, lakini rais wetu aliweza kusuluhisha hilo, na ile taarifa tulionayo, mbali na madarasa haya ambayo umefungua kwa shule hii ya hapa, kuna shule zingine ya hapa 46 ambayo madarasa yanaendelea kujengwa ili watoto waweze kusoma. Na mambo pia ya afya kama vile mumeelezewa, wengi wetu ambao tulikuwa tunafanya siasa, pesa nyingi ilikuwa inaenda kwa harambee, kwa sababu unasikia kuna mgonjwa pale, kuna mambo ya saratani pande ile, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameleta mfumo huu wa Taifa Care ili kuhakikisha tunaweza kumudu mambo ya afya kwa Wakenya wote. Kwa hivyo langu mimi nawauliza watu wa Tana River na Wakenya wote wazidi kujisajili kwa mpango huu wa Taifa Care ili tuweze kufanikiwa kuwa na nchi iliyo ya afya. Mheshimiwa Naibu Rais, mimi hivi sasa kuanzia leo nimechukua tamu ya mambo ya Wizara ya Vijana na mambo ya michezo, lakini pia mimi ndio nimekuwa immediate minister wa mambo ya uwekezaji, na nimetembea kule nchi ya Uarabuni, nimetembea kule Qatar, tukitafuta soko ya nyama kwa wale Wakenya wetu. Na hapa Tana River ni wafugaji, na hapo awali kulikuwa na mifugo wanapita hii bandari ya Lamu, na ndiyo mpango wa rais kwamba mifugo waweze kupelekwa nchi za ng'ambo kupitia bandari ya Lamu na bandari zingine. Lakini jambo muhimu, Mheshimiwa Naibu Rais, kule wamenieleza wale investors ni kwamba wanataka nyama za Kenya ziweze kufikia kiwango ya kimataifa, na ndio maana huu mpango wa kuchanja ng'ombe ni mpango mzuri, kwa sababu mbali na kwamba tunaangalia afya, lakini tunaangalia biashara ya nchini na biashara ya ng'ambo, ili wewe mfugaji uweze kupata unafuu na uweze kupata mapato. Kwa hivyo mimi nawaomba sana tuhakikishe mpango huu usije kuingia nuksi ya siasa, usije kuingia nuksi na umbea na fitina, kwa sababu huu ni mpango ambao utaweza kusaidia wale wafugaji. Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Naibu Rais, sisi tunaunga mkono ile azma ya Mheshimiwa Rais kuwaunganisha Wakenya, na ndio unaona tunakaa hapa sisi viongozi wote hapa. Ali Hassan Joho wakati wa 2022 alikuwa na chama tofauti, mimi nilikuwa na chama tofauti, huyu Mheshimiwa Kingi alikuwa na chama tofauti, na viongozi wengi hapa. Lakini kwa sababu ya hekima na uongozi wa rais wetu, sisi sote sasa tuko timu Kenya, tunafungia goli moja. Kwa hivyo ninawaomba sana wale wote ambao wako hapa na Wakenya wote tuunge mkono rais wetu anapoendeleza kuunganisha nchi yetu ya Kenya. Kwa hayo machache, mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Rais aendelee asiendelee? Aendelee kuunganisha Kenya asiendelee? Mungatana aendelee asiendelee? Na Kindiki aendelee asiendelee? Bas, siku ingine tutarudi tena Mwenyezi Mungu akitujalia ili tuweze kuzungumza zaidi, lakini Mwenyezi Mungu awabariki, muwe na sikukuu njema na mwaka mpya wenye mafanikio. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Atakayefuata ni aliyekuwa gavana wa Mombasa ambaye kwa sasa